Niambie. Fresh. Bwana mtazamaji wa Lokoma TV, ule wakati wa kuzungumza michezo na michezo yake ndo umewadia. Hii ni ile tunayosema kwamba hakuna kuruka mtaa, mwenge au ruki kijiji, na leo hii tuko maeneo ya Makumbusho, lakini mtaa wa Swazi Inter. Hapa tumekuja kuzungumza na Mtabe. Sijakosea nikisema Mtabe, na maanisha tumekuja kuzungumza na mtu mbabe sana. Ni mbabe kwenye nini? Huyu si mwingine ni galacha wa mchezo wa ndondi nchini Tanzania, namzungumza Dullah Mbabe. Hakupewa jina la Dullah Mbabe kwa bahati mbaya tu, ni kazi yake ya ulingoni iliyotukuka ndio ilimfanya akaitwa Dullah Mbabe, lakini jina lake la kwenye cheti cha kuzaliwa ni Abdalla Pazi. Lakini nataka nikwambie, tunakwenda kuzungumza mchezo wa ngumi mwishoni mwa mwaka, nini kilichotokea na kila kitu kitapatikana hapa. Hawa unaoona hapa ni washikaji wazalendo wa Tanzania wapenda michezo, na wao pia wapo hapa kusikia ile na lile kuzungumza na Dullah Mbabe. Mimi ni Isike Fred the Eli Capitano, na kwenda kuzungumza na kapitano mwingine, mtawala mwingine, Dullah Mbabe, Dullah Ntabe. E bwana Dullah Mbabe, nimefika maeneo haya tangu nakuja Makumbusho, hata watoto wadogo ukiuliza naenda kwa Dullah Mbabe wanakuelekeza pahala hapa. Kaka, hapa nyumbani wanasema nabii akubariki kwao. Wewe mbona hapa nyumbani Kitonga?
Unajua kwanza cha kwanza chimbuko langu liko hapa. Ni mzaliwa wa kata hii ya Makumbusho. Nimekulia hapa na sasa hivi hapa Swazinta ndo kama home. Na hapa kuna ndugu zangu, yani tukiachana ushabiki wa boxing, lakini ndugu zangu, yani familia moja. Kwa maana hiyo unakuta yani wao mchezo wa ngumi, yani kwamba hata leo ukauliza nani nani anapigana hawajui. Ila siku anapigana Dullah ndio wao wanajua.
Ndio wanajua.
Yes, kwa hiyo
Kwa hiyo wao ni Dullah Mbabe ndo kwanza.
Dullah Mbabe ndio timu, yani ndio timu Dullah, chimbuko la timu Dullah na ndio Dullah Mbabe mwenyewe. Yes, ndio mimi.
Bwana, hiyo ni intro ama utambulisho wa Dullah Mbabe. Hapa ndipo kilipolala kitovu chake cha upendo. Hawa wote washikaji, mabibi na mabwana, hadi watoto wadogo, jina ni moja tu, Dullah Mbabe. Akipigana mtu mwingine yoyote, awe anatoka Tanga na kwingine kote, wao hata wafahamu. Ila siku Dullah Mbabe akivaa gloves, wao wanajua leo taifa, hasa mwakilishi kutoka Makumbusho, kama maeneo haya, wao wanakaa na kumtazama na kumwombea Dullah. Dullah Mbabe, tumetoka Morogoro kitambo kirefu sana. Huu mwaka tulikuwa na kila siku tunatamani kuona Dullah akirudi katika nafasi yake. Ulipigana kwa njaa, ni kama vile ndo unaanza ngumi kwa mara yako ya kwanza. Kipi kilikuwa umekibeba kifuani kwako ukielekea kwenye pambano lile la Morogoro dhidi ya yule Malawi ambaye ulimpiga KO ya kikatili
Cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa uzima, afya. Cha pili napenda kushukuru wadau, washabiki. Cha tatu napenda kumshukuru promoter Mo Green kwa kuandaa ile fight. Ile mechi unajua baada ya kumaliza kuna baadhi ya fight mbili baada ya kumaliza kidogo kiafya nikawa siko sawa. Kwa hiyo nikawa nimepumzika kidogo, nikaja nikapewa mechi ya kupambana na bondia nikaambiwa kutoka Kongo aitwa Kanku. Nikaitia timu kambini, tukaanza kufanya mazoezi, tukafanya mazoezi ya kutosha. Siku unajua sasa hivi kwamba unajua kuna watu wanampenda sana Dullah.
sana?
Alafu kuna watu ujue wanatamani Dullah apotee. Alafu kwa sisi tunamwamini sana Mwenyezi Mungu, iko kitu hakitakuja kutokea.
Amina.
Kwa sababu Dullah Mbabe ndiye bondia pekee aliyeweza kuvunja rekodi ya mabondia wote Afrika kwa kuweza kushinda knockout round ya tatu. Ambaye kwa kuweza yani tukichana round ya tatu ni bondia pekee aliyeweza kushinda knockout mechi nyingi Afrika nzima. Hakuna hajawahi kutokea yote zaidi ya Dullah pekee yake ndio kaweza kufanikiwa kwa kitu. Kwa hiyo nimekuja nimebadilishwa opponent siku ya Jumatatu. Ndio nakuja kuambiwa kwamba bondia tumembadilisha. Sasa iko kitu mimi nakijua kichwani kwangu na timu Dullah wenyewe wanajua. Na ndio maana sasa hivi tupo tayari katika training yetu. Tuna train na bondia tulomlenga, alafu tuna training, tuna extra training tena. Kwa hiyo ndio tuko hivyo. Yaani tuko tayari sasa hivi hata shetani tunapambana naye.
Hata ibilisi,
Hata ibilisi tena ndo mzuri kwa sababu hata ukimuua hauna dhambi.
hata wanasema vibwengo nini.
Yaani chochote, yaani sasa hivi nitapoingia tena kambini nitatrain kwa ajili ya bondia ambapo ninasaini naye.
Alafu tena nitatengeneza tena mazingira mengine, nitatrain training nyingine kwamba kwa yoyote atakayetokea, hata yule kama, kwa sababu ikitokea bondia Dulla akipoteza, kuna watu faster wanamchukua yule bondia ili wanampa bondia mwenzao bondia ambapo yacheze naye ili aweze kushinda, ile Dulla afanyeje, yashuke. Lakini kwa kitu mimi na imani hawatoweza, kwa sababu mimi namwamini sana Mungu, na Mungu ndiyo anayepanga na kupangua.
Amina.
Kwa hiyo mimi kama sisi au kama mimi hapa timu Dulla na timu yote ya Swazi tunamwamini Mungu na tutaendelea kusonga mbele na hawatoweza.
Amina. Amina. Amina.
Na hakuna bondia yoyote Tanzania hii alishawahi kuleta mkanda wa dunia ndani ya ardhi ya Tanzania dhidi ya Dulla. Kwa hiyo bana nitabaki, yaani Dulla Mbabe atabaki wa Dulla. Dingoka ingo disigale ingo.
Oho. Umesikia vyuma kwamba Dulla Mbabe anazungumza kwa uzuri kabisa, na hii azungumzi utani, ni hisia ya moyoni kwamba sometime kuna kundi kubwa aidha lipo kwenye ngumi ama alipo kwenye ngumi, wanasikia furaha wakiona Dulla ameshuka ama ameanguka. Unataka kuniambia Dulla ulibadilishwa bondia bila kushirikishwa kwa namna yoyote?
Yaani mimi naingia Morogoro ndo nakuja nakutana na bondia. Najua Mbia Kanku ndo amekuja. Nafika pale nakutana na bondia mwingine. Lakini kocha wangu Abibu Master Kinyogoli alishaniambia kwamba training tukatrain kuhusu na Mbia Kanku, alafu tukatengeneza tena training nyingine ya bondia mwingine yoyote. Kwa hiyo mpaka naingia Morogoro, nafika pale ubaoni ndo nakuja kuambiwa kwamba bondia amebadilika. Lakini kutokana na akili, mawazo na nilichoambiwa na mwalimu wangu na timu Dulla, nilikuja niliambia iko huku Dar es Salaam, haijaondoka bado. Nikamwambia kuna 1 2 3, akasema tunakuja huko huko tutaelewana. Kama kachumbari ni mboga au inasaidia siku za shida.
Kama
Yaani yule tutaelewana. Ngoja siku zifike, ngoja mikataba imwagike ubaoni.